Vipi mwanangu, mbona leo hauko sawa? Naona kama una mawazo.
Yaani mama, we acha tu. Si nilikuwa pale kwenye ule ujenzi wangu hapo. Nimeenda kuonana na yule dalali.
Ndio.
Nimemaliza kuongea naye. Wakati narudi nikakutana na waganga wa kijiji. Wameniambiaje? Usiendelee kujenga hapa, hatutaki ujenge. Sasa mama, mimi sijajua kwamba shida ni nini.
Mwanangu, mimi bado nakupenda. Maadamu wale wameshakuambia hivyo, achana nao. Wale ni watu wabaya sana.
Sasa mama, naachaje mimi pale kujenga na nimetumia nguvu zangu na nimeweka pesa yangu pale kweli?
Mwanangu, wale ni wachawi. Wale watakuloga mwanangu, bado nakupenda. Hapo kwenye ujenzi sitisha.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitajua mimi nitafanyaje kwa sababu wao wanatumia uchawi na mimi nitatumia pesa zangu. Sawa, usiogope kwa hilo.
Sawa mwanangu, nimekusikia.
Mimi ngoja nirudi, nimekuja tu kukuona mara moja, siku nyingine tena tutaonana.
Nashukuru mwanangu, karibu sana.
Aya,
Ila nisikilize hayo niliyokuambia.
sawa mama yangu,
45.
Mkuu,
Huyu dada naona anajifanya jeuri. Anatuletea jeuri sisi. Tumemwambia aache, asimamishe ujenzi mara moja. Lakini naona anajifanya jeuri.
mkuu, hii haiwezekani, pia haikubaliki. Kwa nini nalete dharau? Ulimwengu wote wanatujua, kijiji chote watawala ni sisi. Kwa nini analeta jeuri? Mkuu, chukua hatua mara moja.
Sasa basi, nataka tumfundishe adabu ili ajue kwamba sisi ndio wazee wa kijiji. Sasa nakutuma uende ukamuonyeshe kazi. Nenda kamfundishe adabu.
Mkuu, kama unavyojua, mara moja namaliza kazi.
Pole sana dada, naona kuna watu wanakufuatilia.
Unamaanisha nini?
Naona umeanza kuanzisha ujenzi na wanakuambia usitishe ujenzi, usiendelee nao. Lakini usijali, mimi nitakusaidia.
Kunisaidia nini yani? Hivi wewe binti unanichukuliaje kwa mfano wewe? Kwanza nikikuangalia wote naona ndo wale wale. Utanisaidia kipi yani? Hebu niambie.
Mimi sio kama wao. Mimi nipo hapa kijijini kwa ajili ya kuwasaidia watu na kuwaponya watu. Mimi sipo kama wao kabisa.
Utanisaidia nini yani wewe? Wewe hapo ulipo utanisaidia nini? Na udogo wote huo utanisaidia nini? Mchawi mkubwa, kwa hebu nipishe.
Subiri kukute jambo, utaujua umuhimu wangu. Acha inyeshe, tuone panapovuja.
Anajifanya mjanja, yeye ni mtoto mdogo, ulimwengu wote wanatujua, alafu yeye anatuletea dharau. Yeye anaanzisha ujenzi bila kutushirikisha sisi. Yeye amekuwa nani? Alafu tunaongea naye analeta dharau. Kwa nini anafanya jambo bila kutushirikisha sisi? Yeye amekuwa nani? Sasa ngoja tumuonyeshe kama sisi ni wakubwa zake. Sasa ngoja nimkute jambo. Kijiji kizima hayupo wa kutuambia chochote. Sisi ndio watawala wa kijiji hichi, hakuna wa kutuambia chochote. Wote wako chini yetu, nani wa kuongea? Sasa ngoja nimuonyeshe.
Vipi dada?
Naumia, naomba unisaidie dadangu. Nahitaji msaada wako dada.
Inauma eh?
Nahitaji msaada.
Mimi huyo nimekuwa tena dada yako. Muda mchache tu hapo tumekutana. Ukajifanya wewe mjanja. Sasa hivi tena unaniomba mimi msaada eh?
Nahitaji msaada wako dadangu, siwezi hata kutembea, siwezi hata kutoka hapa. Naomba unisaidie. Mimi ni mgeni tu kwenye hiki kijiji. Nilikuwa sijui sheria za hiki kijiji. Naomba unisaidie.
Nilikwambia. Ukahisi sijui nakwambia kitu gani yani. Ukajifanya mjanja, ukaongea unayoyajua wewe. Ona sasa. Wameshakupiga kimbola.
Nimepona, sisikii tena maumivu. Mbona mguu wangu mzima jamani.
Nyota, naona unanichokonoa. Kwa nini umemponya yule binti? Nimempea kimbala sasa hivi, alafu unaenda kumponya kwa nini? Naomba unieleze.
Nilijua. Mimi ni nyota. Siwezi kulifumbia macho hili swala. Ikiwa nawaona mnawaroga watu hapa kijijini na mimi nipo, nikae kimya? Siwezi.
Sasa sikiliza, na unisikilize kwa makini. Naona unaipanda kichwani sasa, unapaa hewani. Sikiliza, sisi ni wakubwa zako. Naona kama nataka kutuzidi hivi.
Nisikilize. Nitawafuatilia kokote mnapoenda. Chochote mnachofanya. Ili mradi mimi niwasaidie wana kijiji. Sitakubali.
Sasa ole wako, ole wako. Urudie tena. Utanijua mimi ni nani. Utanijua kama mimi 45 au 45.
Na bado. Yaani nitawafuatilia kokote mnapoenda. Haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Mimi nipo. He? Kijiji kinaniangalia mimi. Yaani ni mtajua hamjui.